Matukio mbalimbali yanaendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti ya dunia yakihusisha hali ya usalama pamoja na maendeleo ya kijeshi. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, walimu kadhaa waliweza kutekwa nyara katika wilaya ya Rutshuru, huku baadhi yao wakiachiliwa baada tu ya kulipia fidia. Wakati huo huo, serikali imeripoti dalili za kuibuka kwa waasi wa M23 katika jimbo la Haut-Katanga karibu na mji wa Lubumbashi. Katika habari za kimataifa, jeshi la Marekani linaendelea kuvutia mjadala baada ya taarifa kuhusu bomu kubwa la kijeshi linalojulikana kama Massive Ordnance Penetrator, silaha maalum inayoweza kupenya maficho ya chini ya ardhi yaliyojengwa kwa seruji ngumu. Hizo ni habari ambazo tunakufikishia kwa siku ya leo, hivyo endelea kuwa nasi hadi mwisho. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kuwa kuna dalili za kuibuka kwa harakati mpya za waasi wa M23 katika jimbo la Haut-Katanga, kusini mwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, karibu na mji wa Lubumbashi. Akizungumza baada ya kikao cha baraza la mawaziri, msemaji wa serikali Patrick Muyaya alisema kuwa mamlaka zimegundua kinachoitwa incubation, yaani hatua za mwanzo za kuunda vurugu la uasi linalodhaniwa kuhusishwa na waasi wa Alliance Fleuve Congo pamoja na waasi wa M23. Kulingana na maelezo zaidi kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inasema kuwa harakati hiyo inadaiwa kuwa na uhusiano na kundi la waasi ambao wanapatikana huko katika Katanga, ambao wanajiita kuwa Bakata Katanga, ambao inadaiwa kufanya mashambulizi katika eneo la hapo awali. Mamlaka zinasema kuwa dalili za harakati hiyo zimeonekana kufuatia uvamizi wa hivi karibuni katika makao makuu ya hifadhi ya taifa ya Upemba pamoja na katika kijiji cha Lusinga ndani ya jimbo la Haut-Katanga. Serikali ya Kinshasa inasema inaendelea kufuatia kwa karibu hali hiyo ya usalama, huku hatua zikichukuliwa kuzuia kunenepa kwa ukatili katika eneo hilo la kusini mwa nchi. Tuelekee huko Rutshuru ambako kati ya walimu tano ambao waliweza kutekwa katika kijiji cha Busanza, wilaya ya Rutshuru, mkoani Kivu Kaskazini, waliweza kuripotiwa kufunguliwa jana Jumatatu kisha kulipia fidia. Kwa mujibu wa msemaji wa muungano wa vyama vya walimu katika eneo la Rutshuru, Felix Gakiza, walimu hao watatu waliweza kutekwa nyara katika mazingira tofauti na watu wenye silaha wasiojulikana. Baada ya hapo waliweza kulipa fidia hizo, lakini jambo la kushangaza ni kwamba wawili wengine wanabaki huko wakisubiria kuweza kuokolewa kupitia fidia ambazo wataweza kuzitoa. Msemaji huyo alilaani hali ya ukosefu wa usalama inayolenga walimu katika maeneo hayo, akisema kuwa tayari wanakabiliwa na mazingira magumu ya kazi hasa katika maeneo yaliyoathiriwa na migogoro ya kijeshi. Mwakilishi huyo ameomba pia mamlaka za usalama kuimarisha ulinzi kwa walimu, akisisitiza kuwa mwalimu ni mtumishi asiyejihusisha na siasa na anastahili kulindwa ili aweze kutekeleza wajibu wake wa kufundisha. Tukio hilo lilitokea siku chache baada ya watu watano wa sekta ya walimu kutekwa nyara Jumatano tariki 11 Machi katika matukio mawili tofauti kwenye barabara za eneo la Busanza, ambapo walimu pamoja na viongozi wa shule waliweza kulengwa na watu wenye silaha. Hizo zilikuwa ni habari kutoka huko Rutshuru ambako utekaji wa walimu unaendelea. Acha sasa tuhamie katika habari za kimataifa tukielekea huko Marekani. Jeshi la Marekani linatajwa kuwa na silaha nzito inayojulikana kama Massive Ordnance Penetrator, bomu kubwa lenye uzito wa takriban pound 30,000, sawa na zaidi ya toni 13. Bomu hii ambayo mara nyingine huitwa Bunker Buster, yaani bomu la kubomoa maficho ya chini ya ardhi, limeundwa kwa mahususi kupenya ngome au maficho yaliyojengwa kwa seruji ngumu sana.
Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi, lina uwezo wa kupenya hadi takriban mita 60 za seruji iliyoimarishwa kabla ya kulipuka. Silaha hiyo imeweza kuundwa ili kutumiwa kwenye vita na kulenga miundombinu ya kijeshi iliyojengwa chini ya ardhi kama vile maghala yenye silaha, vituo vya amri au mahandaki ya kijeshi, ambayo kwa mara nyingi sana majengo hayo hujengwa kwa utaalamu mkubwa na ili kujilinda dhidi ya mashambulizi ya kawaida ya mabomu. Kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupenya na kulipuka, wataalamu wa kijeshi wanasema kuwa bomu hilo linaweza kubadilisha dhana kwamba kujificha chini ya ardhi ni njia salama kabla ya kujikinga dhidi ya mashambulizi ya anga. Ni vile mambo iko huko Marekani ambako wanazidi kuongeza utaalamu ili kuendelesha mashambulizi. Hizo zilikuwa ni habari ambazo tulikutayarisha kwa siku ya leo, hivyo endelea kuwa pamoja na Kwetu News 24 ili kuendelea kupata habari kwa wakati unaofaa na za uhakika. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, tunakuomba endelea kuonesha ikiwa unathamini kazi ambayo tunakufanyia siku baada ya siku kwa kushare na kusubscribe, bila kusahau kukomenti ili tujulishe unatufuata ukiwa eneo gani ya dunia hii. Asante sana.